Naam, mtazamaji, leo niko hapa kwa ajili ya kukupa full detail kuhusiana na reaction ya serikali kwa ujumla, tunaweza kusema hivyo kwa sababu tunamzungumzia hapa Mheshimiwa Waziri Gwajima Dorothy ambaye yeye kama unavyofahamu cheo ambacho yuko nacho ni Minister of Community Development, Gender and Women and Special, Gender, Women and Special Groups. Yani yeye ni waziri wa maendeleo ya jamii, jinsia, wanawake na makundi maalum. So tunafahamu kabisa kwamba Mheshimiwa Dorothy Gwajima bwana amekuwa akifuatilia kila kitu ambacho kinachoendelea hususan katika swala zima pia la mmomonyoko wa maadili huko katika maeneo mbalimbali kwa namna moja au nyingine, yani hususan mitandaoni. Pia amekuwa akidili na watu perpendicularly, akiona kwamba kuna vitu ambavyo vinasambaa mtandaoni ambavyo ni kinyume cha maadili, huwaga Mheshimiwa Gwajima hapotezi time, hapotezi muda, analifanyia kazi on the spot. Hivyo basi kuna hii video ambayo imesambaa, tumeshavizungumza katika video zilizopita kwamba ni video ambayo inamuonyesha Cutting Master akiwa anawashauri hawa vijana wawili wadogo wa kiume wamtongoze bidada kama content. Umeona eh? Kutokana na kwamba hawa vijana inasemekana kwamba ni waigizaji na nini na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo Cutting Master amefanya hiyo content na kuiposti mtandaoni. Cutting Master yeye ni mmiliki wa saluni hapa Dar es Salaam na Arusha, lakini pia vile vile ni kwamba Cutting Master amekuwa kama content creator siku hizi anafanyia watu interview na vitu vingine kama hivyo. Sasa hii issue aliyoifanya imewakera watu wengi, na mwanadada Catherine ambaye yeye ndo amekuja ku expose haya mambo kwamba hayakuwa sawa. Mwanadada tunamfahamu kwa jina la Catherine Octavian. Huyu ni investigation journalist, sawa? Yani ni mfanya huyu ni tunasema kwamba investigation journalist ni wale waandishi wa habari kama wapelelezi, lakini waandishi wa habari, yani zile habari nyeti yeye ndo anadili nazo. Umeona, sio kama hawa, sio wakina sisi, sisi ni watu wa entertainment, yani ni habari za kawaida bwana, lakini kuna zile habari ambazo ni serious ndo hizo huyu bidada anadili nazo. Sasa huyu Catherine amekuwa pia ni moja kati ya watu ambao wanapambania sana mambo haya katika jamii, hususan swala zima la kuhakikisha kwamba maadili hayavunjwi na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo hii video alivyokutana nayo ya huyu Cutting Master akifanya hayo mambo, moja kwa moja akamtagi mheshimiwa waziri, na mheshimiwa waziri bwana alivyoiona akajibu tena chap sana. Alivyojibu bwana akaandika kwamba amemshukuru kwanza, amemsikiliza, amesema kwamba Catherine Octavian, nimekusikia. Anasema kwamba hivi huyu naye jamani ni nani tena? Hata vibali vya kufanya kazi kwa staili hii anavyo? Haya, tayari nimeshawasiliana na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam pamoja na mkuu wa wilaya ya Kinondoni ili waelekeze wataalamu wote wanaohusika ili mara moja wachukue hatua za kukagua uhalali wa anachokifanya huyu Cutting Master and then kwenye hizi video clips na biashara yake kwa ujumla na yaliyomo kwenye hiyo biashara kama tunavyoyasikia na kuyaona kupitia video hizi. Kisha nami nitatembelea wiki ijayo huko aliko au eneo la biashara kwa uelewa zaidi juu ya taarifa ya ukaguzi na hatua zinazochukuliwa, halafu kitakachotokea mtakisikia. So mpaka hapo nadhani utakuwa umeshamuelewa hiyo toni hapo toni aliyoitumia hapa mheshimiwa amesema kwamba kitakachotokea mtakisikia. So mpaka hapo unaelewa kabisa kwamba hili swala anadili nalo perpendicular, yani sahani moja. Haya, sasa baada ya hapo ni kwamba mheshimiwa akaja akaposti ujumbe hapa akamtagi Catherine na wote waliopaza sauti, asanteni kwa ushirikiano, tuendelee kuwalinda watoto. Umeona bwana, Mama Dorothy Gwajima ameposti hivyo baada ya kuweka barua ambayo imeandikwa kwamba Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake pamoja na Makundi Maalum. Yaani ni ofisi sasa. Hapa tunazungumzia wizara sasa ambayo ni ofisi ya Mheshimiwa Dorothy Gwajima akiwa kama waziri. Wametoa hii barua ambayo ni taarifa kwa umma kuhusu kuziishi sheria za ulinzi wa watoto mitandaoni. Dodoma tarehe 4, imetoka makao makuu hii barua bwana, Dodoma tarehe 4 Julai mwaka 2025. Ndugu wananchi, kumeibuka watu wanaotumia watoto kuandaa maudhui yasiyofaa kwa mujibu wa sheria ya watoto sura ya 13 MS 2025. Vilevile watu hao wanakuwa hawana vibali rasmi kisheria wala utaalamu wa kuandaa maudhui yoyote yale kwenye yenye tija mitandaoni. Hivyo basi wanayoyaandaa na kuyasambaza yanakuwa kinyume pia na sheria ya mitandao, hivyo kuathiri walaji wa maudhui hayo na kuchochea mmomonyoko wa maadili na kudhalilisha watoto na makundi mengine ya kijamii. Akaendelea hapa, barua inaendelea kuelezea kwamba ndugu wananchi, nimepokea malalamiko kuhusiana na aliyetajwa kuwa ni kinyozi mwenye ofisi yake Mwenge jijini Dar es Salaam anayetumia akaunti ya Instagram ya jina la Cutting Master Baba Shop, cutting_master_baba shop, kwamba amevuka mipaka ya kazi yake, kwani anachukua watoto na kuwafundisha mada zinazohusu kufanya mambo ya, unaelewa kwamba wanazungumzia mapenzi, nashindwa kusema kwa sababu YouTube policies zinazuia, lakini ndio hivyo. Then akaendelea kusema kwamba na watu wakubwa, kisha anaposti mtandaoni na akiionyesha jamii, hatoi ushirikiano. Ndugu wananchi, awali ya yote na laani kitendo hiki, ambapo kupitia ofisi ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam nimeelekeza maafisa ustawi wa jamii waungane na wataalamu wengine wa sekta waende kwa aliyelalamikiwa, wathibitishe na wachukue hatua zote stahiki. Na tarehe 7 Julai mwaka huu 2025 nitapenda kupata taarifa nikiwa pamoja nao eneo la tukio. Ndugu wananchi, tukumbuke kuwa kupitia marekebisho ya sheria mbalimbali za ulinzi wa watoto namba 10 ya mwaka 2004 yaliyoboresha na kuimarisha sheria mbalimbali zinazolinda watoto ikiwemo sheria yenyewe ya mtoto sura ya 13 na sheria ya makosa ya mitandao sura ya 443 katika kifungu cha 158 na 13 na 13 kinapinga marufuku kutumia, kumrubuni au kumshinikiza mtoto kushiriki katika masuala yenye maudhui ya kingono au kumtumikisha kingono au kwa njia yoyote ile isiyo ya staha. Vitendo hivi ni makosa ya kijinsia na adhabu yake ni kifungo kisichopungua miaka 7 jela na fidia kwa mtoto aliyetendewa makosa isiyopungua milioni 50 za Kitanzania. Kwa hiyo mambo hayo, kwa mujibu wa sheria, kosa hili lina faini hiyo. Kosa hili alilolifanya Cutting Master lina faini ya milioni 50 na kifungo cha miaka 7 jela. Akaendelea, aidha, kanuni ya 16 na aya ya kwanza b ya jedwali la tatu la kanuni za maudhui mtandaoni za mwaka 2020 zinakataza kusambaza picha, video au maudhui yoyote mtandaoni yanayohamasisha ushoga, uasherati, biashara ya ngono. Makosa hayo pia makosa ya kingono na mambo kama hayo na aina zake zote, na adhabu yake ni kwa mtu binafsi kifungo cha miaka 5 au faini ya milioni 5 au vyote kwa pamoja. Na kwa mtoa huduma anayekiuka vifungu hivi anapewa adhabu ya kunyang'anywa leseni. Ndugu wananchi, kila mmoja akumbuke kuishi akijua kuwa matendo ya maisha yetu yana mahusiano na sheria mbalimbali. Hivyo basi tujiepushe kufanya mambo kwa mazoea na hasa maneno yanayogusa kundi la watoto na hasa maeneo yanayogusa kundi la watoto na makundi mengine maalum. Tutamfikia kila mvunja sheria. Shukrani ziende kwa wote walioshirikiana kupaza sauti na tuendelee hivyo kushirikiana kwenye kulinda watoto wetu na maadili yetu. Saini hapa inasoma Gwajima, Dr. Dorothy Gwajima MB, Waziri wa Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum. So kwa mujibu wa sheria hivyo ndivyo mambo yalivyo. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuja tutasoma kila comment, na pia vilevile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.